Mtume amesafiri kwenda mbinguni, anasema ametakasika yule aliyempeleka mja wake usiku kutoka msikiti wa Maka mpaka msikiti wa Al-Aqsa. Unaelewa sijui? Sio aliyempeleka mbinguni. Mwenyezi Mungu hajasema. Amesema kutoka Maka mpaka Palestina tu. Kwa nini? Kwa sababu ni safari ya muujiza. Ndio maana ametanguliza subhanalladhi, kalimatu taajjub, kwa sababu sio jambo la kawaida. Kilomita 1000 kwenda na kurudi, wamesafiri miezi miwili. Yeye anakwendaje masaa machache ya usiku? Kaondoka baada ya salati isha na akarejea kabla salati, kwa mambo mawili makubwa. Mambo mawili makubwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema safari ya mbinguni aliyokwenda mtume? Kuna mambo makubwa mawili. La kwanza, kama mtashindwa kuamini, amewezaje kuondoka Maka usiku kwenda Palestina na kurudi usiku huo huo? Kama mtashindwa kuamini mileage hizi tu, kilomita hizi chache, mnawezaje kuamini kilomita za mbinguni, ambapo kutoka mbingu ya dunia kwenda mbingu inayofuata ni miaka 500? Hii si mnasafiri miezi miwili tu. Kama mnashindwa kuamini safari ambayo nyinyi mmetembea miezi miwili, huyu bwana kaenda na kurudi kwa masaa machache ya usiku, mtaamini akiwaambia alienda mbingu ya kwanza miaka 500, ya pili miaka 500? Maana amechukua miaka 3500 kwenda, alafu rudi tena miaka mingine 3500, miaka 7000 hiyo. Kama hutu tu kilomita chache unashindwa kutuamini, utaamini huto? Ndio maana Mungu hakuwa na sababu ya kueleza safari hiyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwa sababu mnapotaka kujiridhisha kama ni kweli amekwenda, au mnapotaka kumshika uongo, si lazima muwe mnajua maeneo aliyokwenda. Yaani mfano mimi nikiwaambia nimeenda Marekani, uona nibishia ushafika. Lakini kama umefika Washington DC na unaamini msafiri hakwenda, utaanza hebu nieleze pale kwenye kipreft pale Washington DC. Hapa tunasafiri kifikra, mimi mwenyewe sijafika na nyinyi hamjafika. Kwa tusitoe mfano wa huko. Mfano ndio mtu kakwambia nimeenda Shinyanga, we Shinyanga unapajua. Si utamuulizia kiprefti cha Japanese Corner? Si utamuulizia sijui ile zebra ya pale Bakurutu? Ndio unamshika uongo vizuri. Kama kweli alifika, si atakuwa anayajua maeneo hayo. Haya, aliyefika mbinguni sasa anapajua mbinguni, amshike uongo Muhammad yuko wapi? Ah, samahani nimewashikia na magoti. Muhimu tu ni hivi. Muhimu ni kwamba hana sababu Mwenyezi Mungu ya kueleza safari hiyo, kwa sababu hakuna namna yoyote ya kuthibitisha. Lakini hii ya hapa ambayo nyinyi mmekwenda na mnajua mazingira yake vizuri, akiwaelezea mtajiridhisha. Sawa, na ndio maana tunaanza safari hiyo. Yaani nazungumzia Rajabu, sio? Palipo pambazuka asubuhi, Mtume alikuwa anakaa sehemu moja hivi, sehemu maalum anaipenda, wanakutana na washirikina wakiwemo wakina Abu Jahli. Sasa siku ya asubuhi, vipi Muhammad, hal min jadid? Abu Jahali mpinzani mkubwa wa Mtume anauliza, vipi, kuna any news? Unasema kuna mpya yoyote leo, habari yoyote? Mtume akasema naam, mpya ipo. Ehe, mpya gani? Akasema leo nimepelekwa msikiti wa Al-Aqsa mpaka, yani kwenda usiku. Abu Jahali akamuuliza, wa'udta fi nafsi laila, na ukarejea usiku huu huu? Qala naam. Mtume akasema kwa kujiamini kabisa, ndio. Yule Abu Jahali akasema, ah, fadhali hata uongo wa mutoto, huu wa mkubwa huu. Maki huna haya mzee mzima kudanganya. Ana miaka mingapi huyu kusema uongo ambao hata mtoto mdogo anaona umesema uongo? Akashika kichwa. Lakini akasema kuna mtu alikuwa anajidai anamkubali sana, ambaye anaitwa Abubakari Siddiq, Abubakari mkweli. Nadhani hata yeye kwa hili lazima atatofautiana na jamaa yake. Haliingia akilini, mwezi kwenda mwezi kurudi, wewe uende usiku tu. Akamuuliza, nikiwaita watu unaweza kuwaambia haya unayoniambia? Mtume akasema bila shaka. Aha, basi akaanza kuita bani fulani, sijui koo zote zile. Akaenda mpaka nyumbani kwa Abubakari. Abubakari, hodi karibu. Awa masami'ta madha yakulu sahibu, umesikia leo jamaa yako habari anazozungumza? Abubakari asema wa madha yakulu, anakwani anampia gani? Akasema yazumu, zaama ni kudai, anadai Annahu usriya bi min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, anadai eti amesafirishwa kutoka Maka mpaka Palestina na akarejea usiku huu huu. Abubakari akamuuliza yule Abu Jahali, una hakika ni kweli amesema? Sawa, mimi sijamsikia. Sio chuki zako kwake, maana mnaweza mkazua tu kumbe hajasema. Asema bwana, si twende ukasikie mwenyewe, si mzingishi. Lakini Abubakari kabla hajatoa mguu wake kwenda kusikia mtume anavyohadithia watu, akasema walladhi ba'atha Muhammadan bilhaq, na apa kwa yule aliyemtuma Muhammad kuwa mtume wa haki na wa kweli, lau qala annahu urija bihi ila samai sabia la saddaqtuhu. Kama mtume, kumbuka hata mtume hakuwaambia kwenda mbinguni, hakuwaambia. Si amesema nilienda tu Palestina na kurudi? Lakini Abu Bakri kwa anavyomwamini mtume anamwambia Abu Jahali, na hapa kwa aliyemtuma Muhammad kama nabii wa kweli, hata kama angesema, manake hajasema, hata kama angesema amekwenda mpaka mbingu ya saba, acha hapo Palestina, na amerudi usiku huu huu, la saddaqtuhu. Lamul muwatta'a, si ndio bwana, bimaana alqasam, lakini ni manake ni fi'lu ina, wanasema zile ina adatu taukidi zaidi ya moja, kuonyesha msisitizo, anaapa kwamba hata kama angekuwa amekwenda mbinguni, kwa ninavyomjua ningemsadikisha zaidi ya mara 70,000. Hakusema mtu,
Tumsalieni Mtume.
hakusema, lakini ni yakini aliyokuwa nayo Abubakari kwa mtume kwamba ni mtume kama wakati wa utoto, maanake ule wakati wa kukua miaka mingi, kawaida mtoto anasema uongo kama silaha yake ya kukwepa adhabu, lakini kwenye utoto mtume hakuwahi hata siku moja wao wenyewe kuthibitisha uongo wake. Sasa kwenye utu uzima anasemaje uongo? Wao walimwita ni aswadiqu al-amin, mkweli mwaminifu. Kwa hiyo hana namna yoyote ya kuongopa kwenye utu uzima wake. Kwa faida gani kama kwenye utoto hakusema uongo? Sasa ule walivyotaka kumkamatisha, sio? Nilichokuwa nataka kuzungumza, nilikuwa nataka nizungumzie Rajabu na Swaumu na nini. Tupaache hapa hapa, si ndivyo? Tupaache hapa hapa, tupaache, alafu tutaendelea uko, lakini nikuachie hivi. Sasa ile kumkamatisha ile konkoliko, uache uongo, amewahadithia, wameenda wakanong'onezana, wakarudi. Si unasema ulienda ukaingia na msikiti ule wa Al-Aqsa? Akasema niliingia. Sasa tuambie ukoje ule msikiti? Si ndio ile nilikwambia kwamba mkitaka kuthibitisha si mnamuuliza maswali? Kwa hiyo na wenyewe walijua kwa kumkamatia, si wanajua ni uongo. Hakwenda, haiwezekani. Sasa dawa alifika msikitini. Haya tutadie ule msikiti ukoje? Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza kutaja ule msikiti mlango kwa mlango, dirisha kwa dirisha, nguzo kwa nguzo. Na pale ambapo kumbukumbu yake ilikuwa inapotea, Allah subhanahu wa ta'ala akamletea picha ya msikiti. Fawasafahu kaannahu waqifan fihi, akausifu akauelezea ule msikiti kama mimi nilivyosimama sasa naanza kuelezea msikiti huu nikiwa ndani ya msikiti. Ndivyo Mtume alivyokuwa anautaja ule msikiti.
Swala la
Watu wakaumbuka. Sasa mnauliza swali gani? Lakini ndio hivyo, mtu akitaka la kwake akasema falwasfu sadiqun walakinna alwasifa kadhab. Sema maelezo ni kweli, lakini anayeeleza ndio muongo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.